Tulitazama maeneo gani mpaka tukaenda kufanya uzinduzi Upepo. Hili ni tawi la vijana. Na ujana, kauli mbiu yetu inasema ujana hautaki stress, hakuna kubanwabanwa.
Hakuna kubanwabanwa.
Huwezi ukaweka vijana ukumbini, umekaa mbele unaongea unawahutubia, watakaa nusu saa tu wataondoka.
Sio semina hii wala warsha.
Hii sio semina wala washa. Hii ni tukio la watu kuja kukaa kupata burudani. Ndio maana sisi tunasisitiza sana kwenye burudani. Kwa hiyo tumeenda eneo ambalo watu watajiachia na watapata burudani. Ndio maana tukasema siku hiyo ni mwendo wa vindege tu. Hakuna mambo tena sijui acha watu waje wapate raha. Kwa hiyo eneo la raha. Tulikuwa na plani ya kuwa na yachi, lakini tumeangalia yachi, idadi ya watu ambao wataingia na watakaobaki nje ni wengi kweli kweli. Wanachama 500 ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo tutakuwa tuko lile eneo pale, tutaenjoy maeneo ya pale na tutafanya shughuli zote zinazofanyika watu wakiwa beach. Zote zitafanyika pale. Swali lingine. Swali lingine, karibu. Huyu nani? Jadu sijui.
Mbona umekaa mbali?
Haumuone?
Sogea karibu. Uko kwenye press kweli?
Shamuona. Ndio Jadu, karibu.
Nasema hivi, kwa nini mmezingatia zaidi eneo la beach na sio indoor? Kwa sababu tunajua hivi sasa kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa nini zaidi beach?
Mvua ndio tunaitaka.
Sisi ndio wenyewe sasa hiyo. Ndio wenyewe sasa.
Yaani hiyo mvua ndio yenyewe she. Hiyo tunataka tukaloe.
Na Harmonize yumo amelowa, amelowa.
Yaani dua yangu pia hiyo mvua iendelee mpaka Jumamosi tukaloe pale Upepo. Kama siara hiyo. Wewe ushakucheza kwenye mvua wewe? Ushakupata feeling ya kucheza kwenye mvua? Sasa unacheza kwenye mvua afu uko beach.
Na nguo za beach.
Hivyo wewe Jadu wewe, unacheza mvua na unacheza muziki uko beach na kuna mvua.
Ana di mbili.
Raha iliyoje! Wewe dii zako ni moja. Ungepata mbili ungeelewa.
Waandishi wajiandae na kamera.
Karibu ndugu yangu.
Naweka utaratibu gani kwa waandishi kwenye shughuli ya leo?
Utaratibu wa waandishi, kwanza uvae kibichi bichi, namba moja. Mwandishi wewe na shati lako hilo huwezi kuingia. Hilo haliruhusiwi. Piga kodi fulani za beach. Kama una kodi hizi piga hata kisinglendi fulani hivi.
Kivesti.
Kivesti fulani hivi kichomekee na kipensi safi.
Hata jezi hatutaki.
Kutakuwa kuna utambulisho maalum wa waandishi wote ambao wataingia mle ndani. Na nyie ndugu zangu waandishi, niwaambie tu, nilikuwa nimelihifadhi tuongee wenyewe umeliuliza. Tunakwenda kwenye uzinduzi wa tawi la vijana. Na nyie asilimia kubwa hapa ni vijana. Kwa hiyo tutawaruhusu kurekodi matukio yenu muda fulani, mkurugenzi wa wanachama akituongoza. Muda unaofuatia mtabidi mzime kamera zenu tuenjoy pamoja. Maana sasa sema kwenye uzinduzi muda wote mwenyekiti kama alipita hapa.
What happened in Paris?
Tunakuja pale tutawaambia sasa ni muda wa kuzindua, tunazindua tawi, tunapeana nini, mnaripoti, watu wanakula nyama choma, wanaenjoy. Baada ya pale na nyie mnazima vifaa vyenu, tunakula raha kwa pamoja. Swali la mwisho, yako mengi. Karibu.
Kwanza nianze kuwapongeza.
Hivi kikaa hivi napendeza au niweke kabisa?
Weka kabisa kaka.
Hivyo hivyo hivyo.
Nishushe kabisa. Sasa sioni.
Kwanza niwapongeze kwanza jinsi ambavyo mmeingia hapa, kila mmoja alikuwa anajiuliza wataka kufanya kitu gani. Na kitu ambacho mnaenda kukifanya ni kitu ambacho mtu yote ambaye anajaribu kuona mbali anaweza kuona kwamba kuna vijana Yanga wanataka kufanya kitu. Kwanza nilikuwa na gap kubwa la watu ambao labda wapo Dar es Salaam, jinsi ya kushiriki kuwa wanachama wa klabu kama Yanga na vitu kama hivyo. Nadhani hiyo ni ya kupongeza. Lakini kitu kingine ambacho nataka kujua, mmesema kuanzia miaka 20 mpaka 35. Kiutaratibu unajua kijana anaanzia ni miaka 18 kisheria anaruhusiwa kufanya chochote. Hamuoni kama mmejifunga hapo, kwa sababu pia hawa nao watakiwa waingie humu ndani kama wanachama?
Hawa miaka 18 mpaka 20, hiyo miaka miwili hiyo. Hiyo miaka miwili hiyo Doto Magari anasemaga ndio ukihitajika, acha kwanza wakue. 18 hapa nafikiri ndio katoka toka shule hapa. Acha kwanza akue, kama ndio yuko form 6 kama nini na nini, azunguke zunguke na vyeti na bahasha za kaki, apate experience ya maisha.
Wengine wako form 6 wapate ada.
Akifika 20 tukimwambia njoo anaelewa. Kwa hiyo sisi 18, 19 tafadhali endelea kujitafuta.
Aijue dunia.
Ikifika 20 ukishaijua doni na pembe zake, tutakukaribisha kwenye Young Z.
Kwa mbili mbili.
Kwa hiyo sisi tumechukua 20 mpaka 35. Kwa sababu hata 35 kwenda 40 kuna watu wanasema miaka hii pia ni vijana. Tukawaambia hapana.
Ushautumia ujana
Hapa tayari ushautumia ujana wako, unaelekea utu uzima. Kwa hiyo 20-35 ndio age ambayo tumeelimina. Na tulichagua age hii kwa maalum kwa sababu ukienda kwenye mfumo wetu wa wanachama, huu ndio umri ambao vijana wengi walikuwa wajiandikisha kwenye hii club. 35 kwenda juu wako hivi. 35 kushuka chini hawapo. Wapo asilimia chache kweli kweli. Kwa hiyo tuka focus na eneo ambalo lina vijana wengi tuwaongeze kwenye club. Na umeona ndani ya wiki tatu wanachama 500. Maana yake tukiendelea tukitanua hili tawi tutakuwa na wanachama wengi zaidi wa umri huo ambao watakuja kuisupport klabu yao Young Africans.
kwa mbili mbili,
Swali lingine?
Umetaja majina ya wanamuziki ambao watakaoshiriki ambao na wao ni wanachama wa.
Yeah.
Je, vipi kuhusu swala la wachezaji? Hawawezi kushiriki pamoja nasi kwa kuwa na wao pia ni vijana.
Wachezaji Jumamosi nimeona nimekwambia patakuwa pana mechi moja hapa ya mazoezi. Kwa hiyo tutaangalia. Lakini wachezaji wengi naona kama wabaki na shughuli zao tu.
waendelee na mambo.
Waendelee na mambo yao ya mpira huko.
Wao watatumrudisha wenyewe.
Na wasiwasi na Gamondi.
Ila sana na wasiwasi na Gamondi. Unaona anaweza kashangaa ameibuka pale upepo.
Vile kijana tu.
Ndio bana, Anaweza kaibuka bana, wachezaji waendelee na shughuli zao nani Avic wachezaji kamera iko wapi hizi hapa?
Gamondi kijana.
Jamani bakini Avic. Upepo hatuwataki. Bakini Avic, pigeni boli. Upepo huku tuko wenyewe. Swali lingine? Kuna mtu swali la mwisho hapa. Karibu.
Hii ni kwa ajili tu ya wanachama wa Young au kuna wanachama wengine labda wanakengeushwa?
Yes. Matawi mengine, kuna matawi mengine tutaalika wawakilishi wao. Kwa sababu lengo la uzinduzi pia huu kuufanya kuwa mkubwa, tunataka pia matawi mengine yaone ya kwamba kuwa na tawi haimaanishi tu kuwa na ofisi yenye daftari. Tawi likawa na shughuli mbalimbali za tawi kama tawi na ukavutia watu wengi kuja kujua. Kwa hiyo kuna matawi tutayaalika kwa ajili ya kuja na wao kujifunza, kupata uzoefu, wakienda kwenye matawi yao waende wakafanye sherehe nzuri kwa ajili ya kuitangaza zaidi klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo matawi mengine tutayaalika. Kuna matawi tutapiki baadhi ya wawakilishi watakuja kwa ajili ya uzinduzi, lakini umri utazingatiwa. Kuna matawi mengine hapa usema mwalike mzee Shabani Uda, taalika msaidizi wake. Swali la mwisho.
Mwenyekiti, kuna swali limetoka.
Karibu.
Kuna wazee wanapenda sana kuvamia shughuli za vijana. Sasa hawa wazee wanafika getini pale Upepo Garden, tunawafanyaje?
Shekhe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije upepo. Labda umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale we mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi
Huko ziko nyingi.
kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi. Kama kuna mzee ana hamu na maji, amwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka 30. Yaani huo umealikwa. Bwana we mzee wetu nakuomba uje.
Hatutaki mahusia.
Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said, umri wako umevuka. Tunataka awe mgeni pale. Vipi tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiangalie naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
Hatutaki mahusia kule. Sasa vijana
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, to have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tayalika. Katika hayo makundi ni makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta, hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Tutakutana na wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Baba nimetoka zangu Mbeya hapa. Nipige hivi na hivi na hivi na hivi, niko nataka kukutana na wewe, nimekutana nawe, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu niliowaambia watakuwepo siku hiyo pale.
Na nimeona kwa watu wanakataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Ukiweza kuzungumza unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri maswali nimejibu vizuri eh? Basi niwatakie kila la heri ndugu zangu waandishi wa habari na niwakaribishe Upepo Beach Garden siku ya Jumamosi.